بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا رسول الله. عباد الله، فإن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Jina lako Allah tunaanzia. Arrahmanu, sifa yako Mola wetu. Dunia unaigawia na unawagawia waja wako duniani bila kuchagua. Arrahimu ni sifa yako Mola wetu, unaandaa kuwagawia waja wako wema tu hapo kesho akhera. Ushukuriwe Mwenyezi Mungu, nami ninakushukuru. Zinakustahiki shukurani ni wewe peke yako Allah, kwa neema zako nyingi ambazo umetuzawadia, tunakushukuru. Tunakuomba Mwenyezi Mungu msamaha dhidi ya madhambi yetu yanayotunuka usiku na mchana, tukitoka tunatereza kwa haya na mengineyo. Allah, kwa Ijumaa hii ya leo tusamehe madhambi yetu hayo, tukijikinga ya Rabbi kwako dhidi ya shahawa za nafsi na matamanivu ya nafsi ambazo nafsi zinatuelekeza mara nyingi ni pale ambapo hauparidhii Mola wetu, tukinge na shari kama hizo. Ndugu yangu uliongoka umeongoka, uliopotea ole wako. Nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi, hapana mola anastahiki kuabudiwa kwa ukweli wa kuabudiwa isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Milele daima ufalme ni wa kwake Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Nikikubali kwa moyo wangu, natamka kwa ulimi wangu, naondoa shaka na siwezi kuwa na shaka. Ni hivyo tu ameyafanza Allah na hayana shaka. Muhammad ni mtume wa Mungu, rehma na amani ziendelee kumiminika alipolala mbora wa umma Mtume Muhammadi na watu wa nyumbani kwake wazuri wake mpaka siku ya malipo. Allah, yaeleweke ya ndugu zangu Waislamu, ushindi wa yote ni Qurani takatifu. Qurani takatifu ndiyo bendera ya Muislamu. Ndugu zangu, muangaza mzuri katika barabara tunayotembea ni tochi aliyoliangaza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kinyume na hayo ni uzushi, na uzushi ni upotevu, na upotevu ni moja itakayokusababishia kusumbuliwa yaumul qiyama na kwenda kukaa motoni. Allah tabaraka wa taala tuweke mbali na moto wa jahannama. Allah warehemu ndugu zetu Waislamu ambao wanaendelea kuiaga dunia na kuyaanza maisha ya kaburi. Allahumma amin. Alipoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moto wa jahannama, ameuunda Waislamu kwa utaalamu wake, ameuchochea Mwenyezi Mungu moto wa jahannama. Waislamu, moto unatisha, kausifu kwa sifa zote mbaya, kauzungushia malaika alaiha 19, malaika 19 hao mazabania wanauzunguka moto wa jahannama kuulinda. Alaiha malaikatun shidadun la yaasuna Allaha ma amarahum, ni malaika wenye nguvu, wana hasira, hawana sifa ya tabasamu wala kufurahi, wala hawathubutu kumkosea Allah tabaraka wa taala. Hao ndio wamechaguliwa kuulinda moto wa jahannama. Una milango yake na auna aina zake, una daraja zake huyo moto wa jahannama. Waislamu, hiyo ni jahannama, hiyo ni jahannama ambayo Mwenyezi Mungu kaipuliza, rangi zimebadilika mpaka zimefikia kuwa nyekundu, mpaka imekuwa ni rangi nyeusi. Hiyo ni jahannama, haina chakula bora isipokuwa ni miba, ni miba, ni chakula ambazo ukiweka tumboni matumbo yanatoka. Vinywaji vyake hamiman wa ghasaka, ni usaha wa Islam, la yusmin wala yughni min juu, Chakula ambayo haiwezi kunenepesha wala kuondoa njaa ya binadamu. Hii ni jahannama, inatisha. Huyu ni moto Waislamu unaitwa jahannama. Allah akautabiria mwenyewe akasema, inna jahannama kanat mirswada, hakika hiyo jahannama imekaa na mawindo yake inasubiria litaghina maaba, wenye jeuri, wenye kiburi na maasi. Hii ni jahannama alipoiumba Allah, takadu tamayazu min alghaidhi, inanguruma utafikiri ina hamu ya kupasuka kwa hasira. Hiyo ni jahannama alipoiumba Allah tabaraka wa taala, ameipa uwezo iseme na imesema. Anasema lamma khalaqa Allahu jahannama, alipoiumba moto wa jahannama, moto ulimuuliza umeniumba kwa nini? Kwa nini umeniumba? Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya almawa. Wewe ambaye utatumia jeuri, ukaidi, ukaweka sheria zako duniani, ndiyo jahannama we nimekuumba, watakusanyikia ni binadamu. La amla anna jahannama, watajazana ndani ya jahannama ni binadamu na majini mlioasi. Ndugu zangu Waislamu, ameiumba Allah pepo, kaipodoa, akaiwekea hali zake, man la ainun ra'at, ambapo jicho halijaona, wala udhunun samia, wala sikio halijasikia, wala nafsi haijafikiria hiyo pepo kuna nini. Kuna nini Waislamu? Kila mtachokihitaji kitakuwa peponi. Hapa ndiyo nakusudia alipoiumba pepo Allah tabaraka wa taala, qalat aljannatu ya rabbi lima khalaqtani, pepo imemwambia Allah, umenipa uwezo niseme, umeniumbia nini? Naona unanipodoa, unaniwekea yote Allah, haya na haya unanikusanyia mimi pepo, kuna nini? Allah anaiambia pepo, khalaqtuki likulli man yakhafuni wa yakhafu adhabi wa yanha nafsahu anil hawa, nimekuumba kwa yule ambaye atakayenijua mimi Allah, akaniabudu, akaniokopa, ukaichunga nafsi yako wewe, pepo inakusubiri. Barua yangu ya leo, Mwenyezi Mungu anazitoa sifa zenu, ambapo ujitazame wewe na mimi sifa zenu, ambapo ndiyo msafara unaelekea peponi ni nyie, kwa sifa zenu. Anahakikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sifa zenu twende peponi, kwa sifa zenu mnayo viza ya peponi, kwa sifa zenu pepo ina hamu na nyie. Qad aflaha almu'minuna. Hii ndiyo barua yangu, anasema Allah tena anahakikisha mmekwisha faulu, mmekwisha faulu. Ndugu zangu ambao tumediriki Ijumaa ya leo, ndugu zangu ambao sauti yangu inakufikieni kokote ambapo mpo duniani, mmeisha faulu. Kwa sifa gani mmefaulu? Na pepo inakukaribisheni na nyie mnaelekea peponi. Kwa sifa gani? Allah anasema alladhina hum fi salatihim khashi'un, nyie mmefaulu, nyie ambao kwenye sala zenu mnanyenyekea kwa kusali. Si sala za rapurapu, ni sala ambazo zimetulia. Khashiuna, mnamnyenyekea Mola wenu, mnainua kumsifu Allahu Akbar. Nafsi inachukua ujumbe kumpa Allah, wewe ndio mkubwa, kunyenyekevu. Mkizisoma sura zenu ndani ya sala zenu, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, mkihisi mko na Mola wenu, mnazungumza naye nyie, mnajadiliana Nyie hadi kumaliza kisomo, mmeteremka kwenye rukuu kuichukua sifa aliyowasifu Allah wale wanaorukuu, na tayari migongo yenu imenyoka mkikokota dhikri za rukuu, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, utukuke Allah uliyekuwa mkubwa. Hii ni khushuu, mmenyenyekea, mawazo mmeyaleta ndani ya swala, raka mmeiheshimu, udhu umeenea, nongo rohoni hamna, akili imeelekea kwa Mola wako. Wewe hapo umesimama, ni wewe na Mola wako. Rakaa zako hizo mbili ni wewe na Mola wako. Umevaa nini? Nguo gani umevalia? Umnyenyekee Mola wako, nafsi ielekezwe kwa Mola wako, mwambie samia Allahu liman hamida, Mungu anamsikia anayemshukuru. Ukainuka taratibu, unamwona Rabbana walakal hamdu. Allah, ninakuita kwanza Rabbana, Rabbana, Mola wangu, Mola wetu, unaniitia nini? Abedi rabbaika, unaniitia nini? Na kuitika Allah, nakuitia neno moja tu, lakal hamdu, na kushukuru, na kushukuru. Nikijichunguza na kushukuru, wala in shakartum la azidannakum. Na hii shukurani hii ulisema nikishukuru utanizidishia. Hii shukurani, akili imeelekea neno moja linaloshindikizwa na tafsiri mamilioni. Nimekushukuru, najua utanizidishia. Nimekushukuru, yataondoka matatizo. Nimekushukuru, ni neno moja, Rabbana lakal hamdu. Allah anakusifieni, mnanyenyekea, mmeteremka kumsujudia Allah, uso mkauweka chini kwa viungo saba. Na hapa ndiyo mwisho, hafanyiwi binadamu hii action, hakuna, hakuna, na mabilioni yake hawezi kufanyiwa, ni mfalme hafanyiwi, anafanyiwa Allah. Allah, Allah ndiyo unamsujudia. Sasa hapa ndiyo mwisho, subhana rabbiyal a'la, makubwa yote ni yako Allah. Hii ndiyo khushuu, itaendelea sala yako mpaka kwenye maamkizi. Attahiyatu lillah, natoa heshima ya mwisho Allah, maamkizi ni kwako Allah. Lillah wassalawatu watayibati, hizo sala, uzuri, dua, vyote navileta kwako, kwako. Assalamu alaika ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa naipeleka heshima, heshima kwa huyu ambaye akitajwa dunia inanguruma, Muhammadun, Muhammadun. Huyu naipeleka salamu, ikiwa Allah alianza salamu akasema yeye na malaika ze wote wanaipeleka heshima ya salamu kwa huyu mbora wa umma, Mtume Muhammadun. Waislam, naipeleka salamu nikiwa na khushuu, nyenyekea, nyenyekea, imekwisha. Acha niwakumbuke ndugu zangu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Assalamu, amani iwe kwa mimi sasa, wake mke wangu, wanangu, watu wangu. Hii salamu, hii salamu, hii salamu Waislamu ni muujiza wa Mungu. Hii inyang'anyiwe, tuigombanie, tusumbuke, tudhalilike. Khushu ya hii salamu, salamu yeye ndiyo salamu, anta salamu, Allah ndiyo amani. Hii salamu ndiyo Allah tabaraka wa taala. Allah awe na mimi, assalamu alaina. Allah Uwe na mimi ya Rabbal alamina. Unamwita uwe naye. Hapa ni khushuu, ni kunyenyekea kwenye swala kwa kumuita Muumba Allah, kusogelea assalamu alaina, Allah we ndio salamu, anta salam, njoo uwe na mimi na watu wangu Allah, na wakumbuka na wengine uwe nao ndugu zetu Waislamu. Hii ni sifa ya wewe, pepo inakusubiri. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, nyie ambao kwenye swala kuna kitu cha kunyenyekea. Bwana, walimsujudia Mungu, walikaa kwenye sijida na walikuwa na habari hao ashabu maswahaba, mkuki mwilini tutautoaje? Mbona maumivu? Huyu mkuki ameupigwa vitani, tumchomewe vipi? Wanaambiana tusubiri wakati atakuwa sajidan lillah, akiwa amesujudu, hawagi duniani tena, hawagi duniani, tutautoa, wala pengine hasishughulishwi kama tumeutoa mkuki. Hawa Mungu amewasifu hawa khushu, kunyenyekea kwenye swala, kutaka Allah, si kudokoa kwenye ibada. Anaingia swahaba, Mtume amekaa na maswahaba, kaswali swala yake kamaliza, anasogea Waislamu kutoa salamu kwa mbora wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, anampa salamu Mtume, anaitika salamu, akamwambia wa alaikumus salam, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudia tena ukaswali, haujaswali. Ameswali, amerudi, akafukuzwa tena arudie, amerudi akafukuzwa arudie, akasema sina ziada, sina ziada. Anasema Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, ichukueni swala mumuabudu Mungu, muitekeleze swala kama mlivyoniona mimi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ninavyosali. Hii ndiyo khushuu, kunyenyekea. Epuka swala ya kudokoa, epuka swala ya mashine kinywani. Alhamdu inakwenda kwa mashine kinywani, inasukumwa na mashine kinywani. Aya hauwezi kusukuma kwa mashine. Unakwenda kuomba kazi kwa tajiri, hutoingia na mashine kinywani, utatulia kumbembeleza uipate kazi. Huyu ni Allah anakusifieni pepo, kisha itangaza iko inamsubiria Allah. Umeniumba kwa nini? Nini? Mbona unanipodoa zaidi? Akaziteremsha sifa Mwenyezi Mungu akasema, nimekuumba juu ya hawa ambao nakutajia. Ni wengi wametajwa katika hutuba yetu ya leo. Ndugu yangu Waislamu, chukua hili limoja kwanza, ujitahidi ulianzie leo, hata baada ya Ijumaa uitekeleze swala ya kutulia, ufanane na swala za wacha Mungu, ufanane na zile swala za wale wenye khushuu na kunyenyekea, umuone Mola wako. Hii dialogue inayotendeka kati ya wewe na Mola hapa paheshimu, hapa ambapo umekaa kwenye msala paheshimu. Kuna kode nyingi, kuna secret nyingi ambapo mmezitupa Waislamu. Inatoka akaweka Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama baada ya kuitoa salamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Unachoka, amechoka aliyekuwa na sali, jasho zinatoka kwa kuwa alikuwa amejikosantre kwa Mola wake, yuko anazungumza na Allah. Dunia ameikimbiza mbali, hajiamini, hajiamini. Ameitoa salamu, neno la kwanza, haamini sala yake kama ilikwenda. Waislamu, hauamini. Mungu akakupa zawadi, tamka basi maneno matatu ukimbembeleza Allah: assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, astaghfirullah. Ndio yanaanza Allah, sidhani kama uliniridhia hapa, sifikirii, nisamehe.
Kama naweza kuwa nimekukosea katika mazungumzo ya mimi na wewe, nihurumie Mola wangu. Sijui ibada yangu kama umeipokea. Nimesali labda miaka 30, sijui kama swala zangu zilifika. Fikiria hilo, ukae chini, hizi swala niko na swali zinaenea na kweli amezipokea Allah. Kisha baada astaghfirullah, anamsifu Mungu Rasulul Umma Mtume Muhammadun, Allahumma anta salam wa minka salam, yani anambembeleza kama kwa mfano wa binadamu, unapotaka kuomba kazi unambembeleza bosi wa kazi, wewe ndo bosi wetu, wewe ndo mzee wetu hapa, kama nimekuja najua we huwezi kunitupilia, wewe ndio usukume neno lako. Alianza haya Rasul anamwambia Allah, anta salam wa minka salam wa ilaika yarji'u salam. Anambembeleza Allah katika dua zake. Mtume alipoingia akamkuta swahaba, alipomshitua swahaba wake aliinua dua Mtume akausia akasema, omba basi, Allahumma a'inni ala dhikrika, nipe msaada nikupende, nikukumbuke, nikushukuru, wa husni ibadatika, nijue namna nitakuwa natengeneza ibada yangu. Nataka kusali hapa, sitaki mzaa, sitaki simu iniite mimi, itakata connection ya mimi na Allah. Hivi mimi ni wakati wa mimi na Mungu. Wewe unaingia Ikulu, unaingia ofisi, unazima simu, wanakwambia weka pale, kuna heshimu. Wewe unaingia msikitini, iko wazi, pataingia ya sofa. Hii connection yako unaipeleka wapi? Waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, dowe mpaka kufa. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi waliyu salihin. Allah, nakushukuru wewe unawapenda wazuri, Mola wetu. Nausia nafsi yangu kukosoa makosa yangu juu ya swala khashi.